Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na kuna taarifa ambayo tulikujulisha kuhusiana na Ismail Aden Rage ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba kipindi hicho, lakini pia aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Tabora mjini. Sasa kutokana na taarifa ambazo zilikuwa zinaendelea kusambaa mitandaoni kwamba ameshikiliwa na kuhojiwa na TAKUKURU kuhusiana na kuanza kampeni kabla ya muda, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu 2020. Mengi ambayo yanajitokeza, mengi tutayaona, tutasikia, hasa itakapofika tarehe 1 Julai, ambako pia kutakuwa na mengi zaidi ambayo atakuwa anazungumza. Tuko naye leo kwenye exclusive interview kufahamu kuhusiana na taarifa hiyo ambayo ilikuwa inazunguka mitandaoni. Kwanza, habari ya usiku.
Nzuri sana, habari yako?
Salama. Pole na tumekushtukiza usiku usiku kuja kufahamu kuhusiana na hili. Hongera, tumekuta nyumbani.
Nashukuru kwa sababu hata mimi imebidi nikae nyumbani kwa sababu watu wengi wamekuwa wanakuja wanasema tumeona kwenye mitandao we uko Lupango. Nikasema jamani, mimi niko nyumbani, siko Lupango. Na hapa ni nyumbani kwangu Tabora. Nimekaa barazani hapa, unaniona niko physically fit, mentally well, wala sina wasiwasi wowote.
Taarifa kuhusiana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwamba umeshikiliwa ukiwa umeanza harakati za kuelekea kwenye kampeni hasa katika mwaka huu wa uchaguzi. Tufahamu hilo limekaaje, maana tumesikia na linazungumzwa.
Kwanza nimesikitika kwa sababu mimi ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu. Sijatangaza nia ya kwamba nataka kugombea ubunge. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba labda watu wana wasiwasi na hofu, kwa sababu mimi hapa Tabora ni nyumbani kwetu na nimeinvest hapa. Na hata hivyo kila ninapopata nafasi wakati wa kila sikukuu, ni tabia yangu kabla sijakuwa mbunge, hata nilipokuwa mbunge na hata baada ya kwa nimemaliza na ubunge wangu, pia nakuja nyumbani kila wakati. Sasa nadhani ile kuniona hapa wanapata wasiwasi. Hata siku nyingine ukisikia naenda kwenye klabu yangu ya Simba, wakianza kuniona tena pale nakwenda Msimbazi mara mbili mara tatu, wanasema huyu mzee nini anataka kurudia mwenyekiti wake au kuna kitu gani? Kwa mimi nadhani ni hofu inawapa. Tungojee kipenga kipigwe, halafu tutajua mchele na pumba.
Labda pengine labda huwa sio mtu wa kukaa sana Tabora. Sasa hivi labda umeonekana sana huku, ndo maana taarifa kama hizi zinasikika na watu wanazungumza. Hilo limekaaje?
Mimi huwa nakuja kila sikukuu, ni tabia yangu hiyo. Nilikuweko wakati wa Christmas, nilikuweko wakati wa Pasaka, na nilikuweko wakati wa Eid, yani nipo hapa. Wako wengine ambao wako kwenye nafasi ya uwakilishi, lakini hawapo hapa, hawajafika jimboni zaidi ya miezi 8. Sasa sijui wanakwenda wapi.
Labda pengine hiyo ndio imesababisha watu waanze kusema sasa kwamba umekuja kuandaa mashambulizi ya Oktoba.
Hapana, sikuja kuandaa mashambulizi. Mimi hapa ni kwetu. Mimi nimezaliwa Ng'ambo Street, Tabora.
Umeitwa TAKUKURU au ulikamatwa? Tufahamu hilo.
Kukamatwa ni kuwa arrested. Mimi niliitwa TAKUKURU na walinipa heshima kubwa. Nilikwenda na gari yangu na wao walikuwa na gari yao. Tukafatana, wao walikuwa mbele, mimi nyuma, mpaka kwenye ofisi za TAKUKURU. Nilipofika pale, bahati mbaya mkuu wa ofisi alikuwa hayupo. Kwa hiyo tulikaa tukamsubiri mpaka saa 2 alipokuja. Ilipofika saa 2 ya usiku, ikaonekana kuna afisa mwingine ambaye atakayenihoji mimi hajaja. Kwa hiyo yule afisa mwingine alikuja karibuni saa 4 ya usiku. Kwa hiyo mnamo saa 4 ndio tukaanza mahojiano. Na mahojiano yalilenga kwenye ishu mbili. Nilielezwa na ndio taarifa niliyoisaini mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Allegation niliyopewa ni mbili. Moja ni kwamba nilimpa katibu wa mkoa wa CCM gari yangu binafsi, alikuwa anahitajika kikazi Dodoma. Kwa hiyo wakasema hilo nimefanya mimi kosa.
Mimi nikawaambia gari gani, walipoitaja namba nikasema hiyo sio gari yangu. Na kweli sina hiyo gari walioitaja namba. Kwa hiyo hilo swala wakasema basi wataendelea na uchunguzi wao. La pili, allegation niliyopewa ni kwamba mnamo tarehe 16 mwezi wa 3 2020 wanasema nilifanya mkutano kwenye kata moja ya Tambukareli. Mimi nimekanusha, sijawahi kufanya huo mkutano. Lakini kuna maswali ambayo niliuliza, bahati mbaya sikujibiwa. Nikasema kama nilifanya mkutano tarehe 16 mwezi wa 3, leo tarehe 23 mwezi wa 5, baada ya siku 70 ndo mnaniita na kunihoji. Is that fair? Je, mlinikuta aidha kwenye huo mkutano naongea au natoa hela au kitu chochote? Wakasema hapana, hizi ni tuhuma tumeletewa na wananchi. Nikauliza, hivi kazi ya TAKUKURU ni kuletewa tuhuma na kukamata watu? Wakasema wakati mwingine tunafanya hivyo, na ndio maana tutaongea na wewe hapa, tutakuachia asubuhi. Na kweli ilipofika asubuhi mapema wakaniachia, nikaondoka na gari yangu, na wala hakuna hata mtu mmoja aliyekuja kunidhamini. Na kama ningekuwa ni mhalifu, basi ningefunguliwa RB polisi, hata RB hakuna.
Kwa nini wamzungumze Rage? Kwa nini Rage aingie kwenye kashikashi hizi kwa kipindi hiki na si mwingine?
Shekhe, jina la Rage sio dogo hili, jina zito katika nchi hii. Kwa hiyo huyu mtu lazima apate misukosuko ambaye akiambiwa kwamba Rage anataka kwenda jimboni pale na nini, kwa hiyo lazima atashtuka. Lakini sielewi, lakini nadhani naweza nikakwambia kuna Kiswahili wanasema mti wenye matunda ndio huwa unapigwa, unapopolewa kwa mawe sana. Kama mti hauna matunda hawawezi kwenda kupopoa mawe.
Sio alama za kuonyesha kwamba ni siasa za ndani kwamba Rage anakuja sasa kutafuta kurudi tena.
Shekhe, naomba nirudie tena, mimi hapa ni kwetu. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais akipata nafasi ya kupumzika anakwenda Chato. Nilishangaa juzi alipokuwa yuko nyumbani kwake Chato, watu wakaanza kuuliza, hai, inakuwaje rais yuko Chato? Si ni nyumbani kwake? What's wrong? Ndio kijiji chake na ndio nyumbani kwake. Mimi nikikaa Dar es Salaam, mimi kule mgeni. Kwa hiyo nikija nyumbani kwetu hapa, hapa ndio kwetu, mimi najivuna nikikaa hapa. Kwa mfano mimi nimezoea kula mwenzio hapa ugali wa muhogo na mlenda. Dar es Salaam siupati huo rafiki yangu. Nimezoea nsansa. Nimezoea dagaa wa Kigoma na mawese. Sasa ukija hapa unastarehe shekhe, unapata vitu vya nyumbani. Hilo tu ndio raha yake ya kuja Tabora.
Huwa hautamani labda kufanya vitu kwa ajili ya watu wa Tabora kurudi kwenye ile nafasi? Hujawahi hata kufikiria?
Swali lako zuri. Mimi ninachoshukuru, nilipokuwa mbunge nilitoa kitabu changu cha utekelezaji ya ilani ya Chama cha Mapinduzi cha miaka 5, kazi niliyoifanya. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nilihangaika kupata maji ya Lake Victoria. Sasa hivi amefika, na bahati nzuri Mheshimiwa Magufuli amesimamia vizuri sana sekta ya maji, na tuna uhakika sasa maji ya Tabora yatakuwa mazuri. Ni vile vile nishukuru kwamba aliniahidi Mheshimiwa Magufuli alipokuwa waziri wa ujenzi kwamba atahakikisha barabara za Tabora zote katika kuingia mji wa Tabora zitakuwa na lami kabla ya 2015, na ilitokea. Kwa hiyo siku zote huwa namshukuru sana Mheshimiwa Magufuli kwa ahadi zake na alivyotekeleza. Alafu vile vile kuna mradi wa World Bank, barabara 17 ambazo zina taa zake sasa zimekwisha. Nachosikitika kwenye ule mradi wa World Bank kulikuwa na portion nyingine mbili. Sasa sijui kwa nini zimezama. Kulikuwa na soko la kisasa na kulikuwa na stendi.
Unafikiri muda ukishafika mambo haya yakaanza sasa harakati za kutafuta majimbo, ufikiri fikiria uhisi kwamba hivi labda naitamani sana Tabora, au ndo umeshaondoa kabisa wazo?
Mimi nafikiri hili swala tukifika Julai ukiniuliza nitakupa jibu. Ila kuna swala lingine nitaka kuongezea. Kama hizo allegation walizonipa si TAKUKURU, basi ongeza kunipa pia allegation mkuu wa mkoa kwa zaidi ya wiki 3 tumekuwa tunatangaza vita ya corona na ile kampeni inaitwa Bamiza, free of charge, kwa sababu ni chama changu. Kwa hiyo inawezekana mtu mwingine mjinga anaweza akatafsiri vile vile, labda hiyo nayo rushwa basi. Lakini nashangaa TAKUKURU hawajaniuliza hilo.
Sasa kwa wale watu ambao wa karibu na Rage wamezipata hizi taarifa kwamba ameitwa na kuhojiwa na TAKUKURU. Vile vile ni kwamba Rage alishikiliwa tarehe 23, kaachiwa tarehe 24. Tunatoa hofu.
Mimi nashukuru, bahati nzuri au mbaya, vyombo vingi vya mtandao vimepotoka. Mimi nimefurahi Ayo TV imeonyesha kwamba hii ni TV ya ukweli, sio ya majungu. Mmenitafuta ukashtuka baada wewe kunipigia simu ukaniambia mimi nimeambiwa huko Lupango wewe. Nikamwambia hapana, niko nyumbani. Ukaniambia mzee, unaniambia kweli? Nikamwambia ndio, na umekuja kweli, umenikuta niko nyumbani kwangu. Kwa hiyo nataka kuambia wananchi, hususan wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wanaokipenda Chama cha Mapinduzi, kwa kawaida hii misukosuko mimi nimeizoea, si mara yangu ya kwanza. Kila inapokaribia uchaguzi huwa kuna misukosuko inatokea.
Taarifa tuko nayo kutoka kwa mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tabora, Musa Chaulo. Yeye amezungumza na Ayo TV na millardayo.com, anafafanua kuhusiana na ukweli juu ya kumkamata Ismail Aden Rage.
Tulipokea taarifa kwamba kuna watu wanakusanya au ni wapiga kura kutoka kwenye matawi na kata kwa ajili ya kujiandaa. Lengo la kukusanya hao watu ilikuwa ni kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tulipopata taarifa tukaanza kufuatilia, na Jumamosi usiku tulimkamata Rage, Ismail Aden Rage, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anatuhumiwa kwamba anakusanya hao wapiga kura. Kwa hiyo baada ya kumkamata tulimhoji, kwa sababu tulikuwa tunaendelea na uchunguzi, tukabidi alale ndani siku hiyo ya tarehe Jumamosi usiku. Lakini jana asubuhi Jumapili tulimwachia kwa dhamana. Bado tunaendelea na uchunguzi kuthibitisha tuhuma hii. Nafikiri tutakapomaliza uchunguzi wetu tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kutoa taarifa zaidi kwa vyombo vya habari. Lakini sasa hivi tulikamata kama nilivyoeleza, na jana tulimwacha kwa dhamana.
Okay. Labda kwa haraka haraka, labda mpaka sasa hivi kuna watu ambao tayari mmeshapata taarifa zao, mmeshakamata tofauti na Rage?
Hapana, hakuna wengine.
Kwa update na taarifa mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi, usiache kutufuatilia kupitia kurasa zetu za Twitter, Facebook pamoja na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo.